What's happening wewe na Otile Brown tena? What's going on? What's going on?
Wow, that was fast.
Yeah, what's going on? Nini mbaya tena?
Wasema hapa hakuna kupoa.
Hakuna kupoa hapa. Hapa ni AMTV inapanda ikienda ikisonga.
Yani every song that I have to feature him anasumbuaga. Yani hata siogopi kusema kwanza. Anasumbua. Yani anasumbua hadi management yangu inajua anasumbua.
When it is your song.
Yes, anasumbua, anasumbua sana.
Na umemficha yeye.
Yani mimi hata sielewi. I don't understand it. I don't get, sijui shida iko wapi. Watu kitu ambacho wakijui, Such Kind of Love ikitoka, mimi nilikuwa nalala chini Mirema pale.
What do you mean?
What do I mean what?
What do you mean?
Nilikuwa nalala chini kwa sababu unajua collaboration.
Ulikuwa una mattress? Ama ulikuwa na mattress lakini umetandika chini?
Nilikuwa tumefanya kazi ila kuna makato, si ndio split sheet.
Yeah.
But I don't get anything out of it.
Mwana waendeleaje?
Yuko poa, such an ule ni mali 10 months.
Eh. How old now? 2, 3? 10 months now, eh?
Yes. Such a cute boy.
Ah, all right. I know, right?
Yeah.
How does it feel? Being a mother of two now. Sasa tungoje ndugu zake lini?
Me, I'm not adding any other baby.
For real? You done, it's over?
We, sasa nikitaka kuzaa unanilipa.
Ah, mama kolabo tukulipe, kuzaa tukulipe mama.
Sitaki.
Ah, tutaishi hivyo nawe.
Yani, yes, I'm that money minded. Mimi unanilipa nini milioni 5 naingia leba.
Ah.
I have 2 kids. But if I'm given a chance, I'm not going to have kids.
Oh, if you were to start again, you will not.
Yes. I'll not have kids.
That's what's up. That's what's up. That's what's up. That's what's up. We are on right about now on AMTV. I'm your chairman, Alex Mwakideu. Thank you so much for picking this channel today. Asante pia kwa kuchagua kuwa nasi siku hii ya leo, and asante for subscribing. Now, just a few days ago, I was just checking pale katika numbers. Naona tunaendelea vizuri. We are at 132,000 subscribers. We are not even 1 year. That's very good progress. So from the bottom of my heart and the entire team at AMTV, we appreciate you. Tunasema asante sana. And if you haven't subscribed, please do. All right? Please do. Just a button away. Pale tu tap. Na uko ndani ya subscription. Na tumegrow. Na tumegonga paka 200,000. Tukisonga, tukiendaga mtu wangu. Tukiendaga mtu wangu. All right, let me give you a break. Subscribe kwanza tuendelee. Nakupatia time. Acha nikunywe maji. Asante. Shukran. Thank you for doing it. Now, today, we host an amazing female artist in the 254. This woman has vocals. When you talk about vocals, yani mtoto wa kike akitoa sauti, akifungua mdomo, akiimba, malaika wanashuka kutoka juu mbinguni. Mashallah. Apart from vocals, she has looks. You know, the X factor ile ya superstar. She has the looks of a superstar. Apart from looks as a superstar, bado pia anajibeba kistar. Apart from kujibeba kistar, bado pia ni actress mmoja amazing sana, by the way. As we speak right now, kuna bonge la series ambazo ameanza na yeye ndo main actress katika hii series, anatesa katika runinga yako. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me welcome the one and only Jovial.
Oop, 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 oop.
Jeraha, subiri lipone. Nipe mama nipate raha, nipe nife.
Kunguru hatakalishwi nyumbani atoka. Katili una nafsi una huruma, hata kwa ushahidi macho nilifumba. Misikutaka kwa mimi niliogopa itaniuma, kwamba msaliti wewe.
Wewe nipe.
Penzi bado umelitosa, kawekeza muda mwingi, iweje wewe tulojenga kwa juhudi umebomoa zile ndoto na mipango Oh, yeah.
Ya kufunga ndoa. Jeraha. Subiri. Oh my goodness. Jovial kama Jovial.
Ayo.
Jovial, you are extremely talented.
Thank you.
My goodness. I feel like haujajua, ama hata kama wajua haujajua kiwango. Maybe unajua lakini hujajua maybe kiwango cha mahali ambapo cha uwezo wako. That's how I feel, by the way. This is a very personal opinion and this is the reality. Ukiniuliza mimi ambaye nimekusikiza kwa miaka 2. Lakini asante sana kwa kuja katika AMTV leo.
Thank you for having me.
Uko fiti?
Niko poa.
New show katika Star Times.
Yes.
Eh? Sura ya pili.
I am the sura ya pili.
Mtoto unaitwa Ziada. I love it. Jovial, kumbe unaweza kuact, eh?
Of course.
Eh?
Sana, mbaya sana.
So actress huku wewe ni hatari, kimziki pia wewe ni hatari. I have never thought about it. I mean, nimeona hizo clips nasema ah, ala ala, sura ya pili Ziada.
Yeah. Nashukuru Mungu, nashukuru.
Napenda mama. Lakini kwa mwanamke mmoja fitina.
Ah, ah.
Kwenye sura ya pili fitina tele.
No, si fitina, I'm just fighting for what is mine. I love fighting for what is mine. Kama wewe ni wangu, ami nakupigania.
Na unapigania wewe mwanamume wampigania ukweli.
Nampigania sana kwa sababu I think ukifuatilia katika hiyo ni tamthilia, si ndio? Nikiongelea kidogo, Ziada ni mwanamke ambaye unajua ukiwa mwanamke ambaye unajua ndoa ndo kila kitu, utapambania of course, because you don't know anything else apart from ndoa.
Kweli.
Kwa hiyo mi ni mwanamke nimeolewa, nampenda mume wangu, napenda familia yangu. Kwa hiyo ati sijui side chick nini na nini, nakupiga edi.
Hutaki mtu yote kujaribu kusubutu kuingilia ile ndoa yako.
Ah, No, because that's the only thing that I know. In short, sura ya pili naongelea mwanamke ambaye two faces, it means two faces. So kuna sura ya kwanza ambayo ni mimi kama mke ndo ninachokijua kwa kipindi hiki cha sasa. But then kuna vitu vinatokea hapa pale. Alafu kutakuja kuwa na sura ya pili ambayo mimi mwenyewe labda sikuwa najua niko nayo. You know you have something in you that you never knew existed. Yes. Sasa sura ya pili naongelea. Kwa hivyo kwa kipindi hiki cha sasa mimi nampigania mume wangu.
Kwa hivyo hii sura ya kwanza tu.
Na hii ni sura ya kwanza.
Mama yangu.
Yes.
You need to watch that, by the way. Iko katika Star Times, ndio eh? You need to watch that particular series inaitwa Sura ya Pili.
Yes. Rainbow TV, yeah.
Uone the other side of Jovial. And utanielewa vile ninavyosema hapa ndani.
8 iko kila Monday to Friday from 8 p.m.
8 p.m., eh?
Yes.
Na Star Times pia itabidi mlipie ili tangazo, eh?
Itabidi, by the way.
Itabidi mlipie ili tangazo, watu wa Star Times.
Yeah.
Najua mnaangalia hapa. Hamtakula airtime ya bure hapa. My dear, what's happening wewe na Otile Brown tena?
Yes.
What's going on? What's going on?
Wow, that was fast.
Yeah, what's going on? Nini mbaya tena? Because hakuna kupoa hapa.
Wasema hapa hakuna kupoa.
Hapa ni AMTV inapanda ikienda ikisonga. What's happening, my dear?
Sijui mimi nitaelezea vipi. Mimi mwenyewe sikutarajia kusema ile la kweli. I didn't expect that. We've always had issues sometimes here and there.
You've always had issues.
Kumekuwa na issues. I don't know why people always think that it has always been smooth.
Oh. For real? Hata mimi nilikuwa naona kama mbele waweza kuwa bibi mdogo.
Amna. Mimi wapi we?
Oh, hakuna mkubwa kweli, pole.
Tema mate.
Hata nilikuwa nafikiri, yeah, for real.
Hapana, hapana.
I mean, I used to really admire.
Hapana, hapana.
Oh, okay.
Hapana, hapana.
What has been the issue?
Kwanza acha nijiongele mimi kwanza.
Aye.
Mimi ni mtu ambaye mi napenda kufanya mziki.
Kweli.
Napenda kufanya mziki. I think hiyo ni conversation tumekuwa nayo leo. Like napenda kufanya mziki, nataka watu wasikize mziki mzuri. And that's why hata sio mambo ya trending, sio na nini. Napenda kujaribu vitu vingine saa zingine, just being diverse. Lakini mi napenda tu mziki, napenda nifanye mziki kimya, sipendi mambo mengi, nataka nitulie. I like protecting my peace, my sanity, my energy, my families, I protect them.
Okay. Okay. Okay.
Ila haimaanishi ati hakuja kuwa na matatizo. Tumekuwa na matatizo mengi sana. Sana, sana, sana. Kuna, yani sana, kumekuwa na matatizo mingi, yani.
What are you talking about? I swear kama unavyosema ndivyo ilivyokuwa, Basi unajua kuweka siri, mama. Kwa sababu hata ukimuuliza mtu yote anayetazama sasa hivi, no one will even believe, because you looked so good with Otile Brown mkiimba, mlikuwa mnakaa tu mko vizuri, so matatizo yalitokea wapi?
He's my guy, he's my good friend, and that's why unajua ukiwa na urafiki na watu, Mwakideu, haimaanishi just because you fall out you just come and kila siku uko kwenye social media, nani amenifanyia hivi? Huo si urafiki. You understand? Watu wanakukosea kila siku mwisho wa siku, but there are people that you hold dear to katika moyo wako.
Ndio.
Huwezi tu kuamka unakuta, ah, tumezinguana kidogo ila sawa, it's cool, you know? Because his family, his friend, he's a friend and all that.
All right.
Lakini sasa unakuta mambo mengine yanajirudia, yani anakuwa hayo hayo yanajirudia. You know, this is, yani sitaki kwenda deep sana, but people always think that, and I've been crucified so much, especially on social media. People are like, ah, wewe unaongea nini wewe? Kwanza mashabiki wake, ana mashabiki ujue.
Anao, eh.
Sana sana sana.
Anao.
And yani, as we speak right now, wananitukana sana kwenye DM.
Hata wewe unao pia. Oh, really?
Of course. Anashambuliwa vibaya mno. Wewe kwenda huko sijui nini, wananitukana sana.
Okay.
Wananitukana.
All right.
Hilo sitaficha.
All right.
Wananitukana sana. And I knew this day would come.
Okay.
Yes, I knew it. I was scared about it. I'm not going to lie to you. And that's why maybe there's some things I didn't want.
Hayo matusi yanakukera?
No, like unajua matusi hayanikeri. We, kuna mtu amekufa juu ya matusi kweli?
Hamna.
Haijaitokea hiyo. Kitu kinachonikera ni
Alafu unasema anaye asiyeongelewa ni mwenda wazimu tu.
You know? But sasa kitu unajua watu wanaiweka ni kama labda sina fadhila, wewe umesaidiwa, unanielewa? But then sometimes, Mwakideu, watu wanaweza kuwa wanasema umesaidika na kumbe hujai kusaidika.
Oh, watu wanaweza kusema ulisaidika na kumbe hujawahi kusaidika.
Na kumbe hujai kusaidika.
Unamaanisha nini?
Alafu kuna kitu before nifike hapo, kuna kitu nimekuja nikarealize, that's why most people don't like talking about it, because wanatukanwa sana. Unakuta yani inawalemea. That's why so many people, they go through a lot. People even get into depression, but because they don't want to speak about certain things. Unakuta mtu anakufa tu kindani, yani acha nisiongelee, nikiongelea watu watanichukuliaje, watu labda wataniona labda sina fadhila na vitu kama hivyo. Yo, I want to congratulate people who speak. Mwakideu, those people are very strong. Alafu wana udhubutu. Ni watu yani kufa dereva kufa abiria, mimi naongea.
Conductor anabaki na silver.
Umeona, eh? So kwanza kitu cha kwanza, watu kitu ambacho wakijui, Such Kind of Love ikitoka, mimi nilikuwa nalala chini Mirema pale.
What do you mean?
What do I mean what?
What do you mean?
Nilikuwa nalala chini kwa sababu unajua collaboration.
Ulikuwa una mattress? Ama ulikuwa na mattress lakini umetandika chini?
Nilikuwa tumefanya kazi ila kuna makato, si ndio split sheet?
Yeah.
But I don't get anything out of it.
What do you mean?
What do you mean what?
No, what do you mean?
Because I wasn't getting anything.
Why?
I don't know.
Why don't you know?
Because kwanza tulisign, we signed a split sheet. Alafu unaona katika collaboration kuna msanii mmoja huwa lazima anajuaga labda kama distributor wake anakubali hivyo vitu ama hakubali. I don't know, mimi nimekuja kugundua juzi, I think 2 years back ndio nimekuja kugundua hicho kitu. But then we have a split sheet, we've signed, we've had an agreement. The copy of split sheet kwanza haikutumwa, kitu cha kwanza. And then nakumbuka kuna kipindi niliteta sana, nikateta because
It's okay, take your time. Tupo.
My child was in Mombasa with my grandmother. Hakuna kitu kibaya kama uambie familia, like they see your song, you're doing a song. Yes, you have a split sheet. Bora hata usingekuwa na split sheet, you know. You have a song, you've done a song, and unajua ni hadi unafika hivi unabambanya muda mwingine, yeah, let me come with my hair, let me come with this, umeelewa, eh?
Yeah.
So that at least video hata ikamilike.
Yeah.
Umefika labda location, yeah, sure, I'll pull up, I'm gonna pull up. And then family is asking like, hey, jamani, mbona hivi? Unakuta unahangaika na umefanya mangoma and you have a split, but
Percentage ilikuwa ni ngapi, Jovial? Hiyo split sheet ilikuwa nasema vipi?
Percentage was, I think, 30, if I'm not wrong, kwa sababu copy sikutumanishiwa. 30 ikienda sana 40, if I'm not wrong. So nakumbuka kipindi hicho mtoto nilimpigianga the previous manager, Noriega. Nilimpigia nikamwambia, "Noriega, mbona mimi sipati malipo yangu? What is happening?" Napigia hawa wanaitwaje?
Distributors.
Yes. Na wapigia wanaotukatilia sasa, wanatukata the percentage wanaofaa kutuma. And I'm asking, I'm like, "Okay, what's happening? Like, mbona sipati share yangu? I'm supposed to get my share there, you know?" Wananiambia, "Si tulipigiwa simu tukaambiwa tusitishe kutuma na pesa." Nikawambia, "Labda kwa misingi gani? What is happening? Like, tell me." So they don't want to tell me. "Have you talked to him?" I'm like, hajaniambia kitu chochote, kwa sababu hiyo kwanza ni haki yangu.
It's true.
Ni haki yangu.
I mean, you're part of the song.
Yes, ni haki yangu. Afu ujue si ngoma moja, Mwakideu, ujue si ngoma moja, ujue si ngoma moja. Nimesugua gaga huku nje.
Wewe wacha bwana.
I'm telling you.
What do you mean?
My daughter was struggling in Mombasa with my grandmother. What are you saying?
How many songs are we talking about?
Wewe piga hesabu zako, angalia kwa YouTube.
Zote. Okay, is there a song yenye mlifanya na ukapata kitu?
Hakuna. Yani nilikuwa nikiteta ndo labda kacheki kanatumwa hivi. Yani hapo ujue sasa tumevurugana, yani nimemvuruga kama ni manager wake nini. I'm like, "Yo, what is really happening?" Nakumbuka nikikaa Mirema, anaitwa nani, Chris the Buzz. That's a very good friend of mine.
Rafiki yangu, yes.
Yes, hata mimi rafiki yangu kinoma yani.
Jamaa muungwana sana.
Sana. Hiyo siku amekuja ameniona,
Ana show yake kali inaitwa Tubonge.
Ananiambia, "Jovial amekuja," ameniambia, "Ah, mimi niko, uko wapi?" Namwambia, "Mimi niko Mirema." Akapitia. Anafika kwa nyumba yangu, ni ile ukifanya he inakujibu he. Hi, hi. Afu
Eko ile.
jirani kando anapiga kama ndege wanga. Yaani nasikia Mungu wangu mimi. Amekuta yale, unaona ile mifuko ya Ghana must go. Ndo nimeipanga. Nimeipanga, Mwakideu.
Sasa wewe ni Jovial.
Nye, wacheni bana.
Kwenye video unatesa.
Wataona mishabiki yako we.
Kama ndege wa angani. Nipe mama, nipe, nipe nife tu.
Ah ah.
Nipe nife mamangu jamani.
Yaani hata sitaki kurudi huko, Mwakideu, utanisamehe.
Nipe tu kama ndege wa angani mamangu, nife nisikie raha tu. Tafanya nini mimi Mwakideu napenda Jovial?
Juzi nimeenda interview, nimekata kuimba ngoma zote hizo.
Kwa nini mama? Let me ask you, Jovial. Did you have a contract?
Yes, we did. We had a split sheet, I'd say that. Sababu hapo silikuwa ni kipindi nishatoka kwenye management.
Okay.
Yes, hapo nilikuwa nishatoka kwenye kwenye I mean label, yeah.
Sasa hauko katika Just in Love. Yes. So now each song mulikuwa mnaamua hivi tutakuwa you're working per project.
Yes, this is the percentage. Yeah.
And so you had a split sheet. Yako ni 40% kwa mfano, yake ni 60%.
Of course. Yes.
Song inatoka inakwenda, watu wanapenda.
Inaendaga kuanzia hapo 30 to 40, haipitangi zaidi hapo, yeah.
30 to 40. Each song.
Yes.
And song ikitoka ikienda ikisonga ikifanya vizuri, nothing comes to your side. Wewe unaishi Mirema pale na paper bag zile.
Walai, Mungu moja.
Na umetandika chini.
Chris ni shahidi. Chris ni shahidi.
Na mwanao Mombasa.
Yes.
Ishi na nyanyake. Hiyo ni miaka gani mama? Ile ma 2020, 2021 kule.
Such kind of love ilitoka. Yes. Yes, that time, yeah.
Si ndio, eh? Nafikiria hiyo time nakumbuka Such Kind of Love, hiyo matime hizo. And ukaishi your life for how long?
Si mpaka nikatoa ngoma yangu ya ngoma iliyoanza kuniingizia hela vizuri ni yangu personal, Pakua.
Pakua, yes.
I think yeah. Before, I think Pakua was before Such Kind of Love, yeah. Yeah, it was before, yeah.
Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Hiyo ndio ilianza kuniingizia hela. Tukaja hizo zingine, Kio, maana Kio ndio ilifuata. Kio, Usiku Mmoja na Darasa.
Yes.
Yani kwa ufupi mimi, if you ask me what has vitu vilivyoniweka mjini ama ngoma gani, ni ngoma za kwangu mimi mwenyewe personally.
Ndo zilikuweka mjini.
Yes. Ndio naweza kaa hivi yani Mapato yakaja every month yanaingia. Ngoma zangu.
Ile yako na Darasa ilikwenda vizuri ama pia?
Eh, ilienda vizuri, hatukusumbuana. Mtu muungwana sana. Ni muungwana. Yeah, we work together.
Maana collab umefanya na Darasa, collab umefanya pia na Bahati.
Na Meja, na Bahati, yeah.
Na Meja. Ya Bahati ilikwenda vipi?
Wasanii huku nje wanasumbua. Wasanii wanasumbua. Sasa sijui ni the distributor that wana work now ama ni aje. That's why I stopped. Any song that has to feature me, I say no.
Oh, sasa hutaki
Unless you're paying me, yeah.
Oh, in advance.
Yes. Yaani unilipe tu pesa yangu, nikutumie rate card yangu ya collaboration, nilipe tuachane.
Ya Meja?
The only Meja kusumbua. Such a nice guy.
You know, I want to salute Meja because it's not the first time I'm hearing stories kwamba Meja huwa hasumbui.
Yeah, he's such a nice guy. He's such hasumbui yule jamaa. Very nice guy.
Juzi nika interview akina Colo Blue kwa studio, akasema if there's anyone they enjoy working with, it's Meja.
Yeah, Meja, he's good energy.
Wakimpigia ngoma nini hizo madance nini, yani yeye ulipa ana noma. Meja, I salute you for respecting the industry.
He's good energy. Alafu yeah. Hata ukimreach out, bora amependa ngoma, atakusumbua hata kuliko wewe vile unavyomhitaji kwenye ngoma. Atakwambia vipi tuingie studio siku ya shoot, atakwambia labda amine, sababu nakumbuka Paku alikuwa ananiambia, nikipata kikoi, nipate ile nini ile kama nini mboko ile ya mnazi nini. Nikasafirisha kutoka Mombasa mpaka Nairobi kaletwa. Nipate kofia fulani hivi nini, unaona ile mambo ya uswahilini uswahilini mnazi mnazi. Utakosaje kumletea mtu kama huyo?
Akaorganize, alikuwa tayari ana moral.
Yes.
Ashaingia katika mood.
Very good energy.
So now working with Meja, extremely good energy.
Amazing. Even Willy Paul. Maana hata yeye ndo nilikuwa natarajia labda atanisumbua Willy. He's a very nice guy. Sijui watu kwenye social media wanamchukuliaje, lakini ikija katika utendaji wa kazi,
Willy Paul tu ni poze. Poze ni poze tu. Na uzuri wake hanaga noma. Vile unavyomchukulia yeye hana noma.
Yeah, he's free spirit.
Haimuaffect. Haimuaffect Poze.
Alafu anajuaga kichwa changu si kizuri pia. Anasemaga udem, udem namwambiaga nataka hivi. Unafuata ufuati.
Yeah.
Sawa tufanye basi. Mtu poa sana pia.
Oh, busy. My brother from another mother. Now Obizi, unajua tumejuana kwa muda mrefu sana. Tangu zamani kweli kweli, wakati alikuwa anaanzia anzia sana yake pale. I have a lot of respect for. I don't know, man. What is he saying about this?
I don't know. Me, I don't.
Juzi niliona katika Insta story pale mna jibizana jibizana pale, nikasema hey, tuko huku saizi.
Unajua? No, unajua mi hata sikutarajia atapost hivyo. Okay, hajaanza kupost hivyo. Lakini unajua juzi nilichoka, niliona wewe pia umenizoea wewe. Unajua mazoea yakizidi sio vizuri. Hajaanza sasa ni nyinyi mfuatilie tu.
Kaambia tena usiniache nikaongea wewe.
Ah, but hajaanza sasa.
Ukampiga warning.
Hajaanza sasa. Nilimwambia usitaki niongee. Maana nina mengi. Na anajua.
Na hajaanza saizi.
Haijaanza sasa, we've had issues but sikutarajia kama atakuja amke post vile. Because Mwakideu, this is an investment. I've used money, effort. Unaona? Alafu unajua kitu kimoja ambacho hujui ni si hata hujui njia ya usawa katika kufanya collaboration. Huwezi kutoa ngoma kama mwingine hajaisikia, haja nini, umeelewa? Kwa hizo all those, even kulipa, katika kulipa, oh, kuna time tulipatana studio na tukiwa kwa Viki, nikamwambia labda kuna kitu nataka kurekebisha, iko sawa. Iko sawa, ya iko sawa, okay fine. Na kutumanishia karibu na kutaka kurelease, unaniambia ati oh, kwanza nyimbo imekaa, nyimbo haijakaa, nyimbo ni ya juzi, akitoa EP yake. Yes, nyimbo ni ya juzi. Nakwambia oh, like unaniambia oh, sijui nataka I want to redo my verses again. Okay fine. Then redo, nafanya kesho, fanya kesho. 2 weeks hujafanya bado verse na unajua niko na, unajua lazima ujipange na distributors. Lazima upate ngoma prior, wakupangie promotion and all that. Sasa unajua niko karibu sana, nimepost kipande cha TikTok kimeenda, ndo nakuta hiyo ngoma isitoke. Vipi tena? The reason why I say that it's hata Igachi walisumbua.
Oh, really?
Yani every song that I have to feature him anasumbuaga. Yani hata siogopi kusema kwanza. Anasumbua. Yani anasumbua hadi management yangu inajua anasumbua.
When it is your song.
Yes, anasumbua, anasumbua sana.
Na umemfeature yeye.
Yani mimi hata sielewi. I don't understand it. I don't get, sijui shida iko wapi.
Alright, but alisema mwenyewe kwamba hakuwa tayari, hakuwa ameridhia kwamba wimbo utolewe. Wewe ukautoa juu kwa juu bila kujali kabisa.
Hebu acha bana.
Wewe ukamwambia eti kwamba bwana wewe tangu zamani hujataka mimi ni faulu maishani.
Because of course it is heavy, and I meant every word I said.
that statement was heavy. I was like, Tangu, what do you mean?
I meant every word I said. I'm not going back on my word. I'm not going on, yani mimi sirudi nyuma.
That Otile hajawahi kutaka ufaulu.
Sasa hebu nikuulize, kama pande ya split sheet tunasumbuana. Unaamka tu hivi unaambiwa, kwa sababu nakumbuka nilipata kama miezi, mara ya kwanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ikasita. Nikapigia kina Clemo, nikauliza what's happening. Wananiambia msanii alipiga akasema malipo yako yakatishwe. Reason sijui. Nikampigia manager wake. Nampigia, nakumbuka siku nampigia nalia kwenye simu. Kwani tatizo liko wapi? What's happening? What if there's a problem? Like hadi nilimpigia manager wake, nakumbuka nikimwambia kama itakuwa kama kuna kitu nimemkosea, I am ready to apologize whatever it is. But mimi mwenyewe najua sijamkosea. What is happening? Oh, sijui nini nini. Yani mimi hata sielewi. I don't get it.
I also don't get it.
I'm also confused.
I also don't, I mean, because you know, you guys mkitoa ngoma wawili huwa inapendeza tu.
And I truly appreciate him for that because he's my G. But kuna vitu mi wajua waga sivielewi. Na hicho ndo kipindi sasa Miamua imetoka. Sasa sijui ni kwa hapendi nikifanyaga collab na watu wengine ama ni aje, sijai kuelewa. Inaweza kuwa maybe that's the reason. Maana mimi sielewi.
Nataka labda wewe ndio afurahie. Yeah. Because Mia Mo was a big hit.
Yeah.
Big hit internationally.
Sasa hapo sijaelewa. Mimi sijaelewa mpaka sasa hivi. Ukiniuliza tatizo nini mimi sijui.
Alikulia sana yule dancer anaitwa nani? Mia Mo.
Moya David.
Moya David. Moya David alikulia sana. Nataka akulipe. Because hiyo Mia Mo ndo kama ilimtoa kabisa.
No, amlipe Mario.
Amlipe Mario. Oh, ni Mario.
Yeah, that's Mario's song, yes.
Oh, featuring wewe. All right. But how was it working with Mario?
He's some good vibes. Tumekutana juzi. Tulikutana juzi, akaniambia Jovial, let's work on another song. Unasikia ngoma yetu mpaka sasa inachezwa. Nikamwambia and I'm glad to be a part of it.
Lakini sasa akikuja pia yeye akanje kwanza. Ama kuna watu ushafanya nao kidogo hao hawakusumbui. Wale wasumbufu ndo wakanje kwanza.
Yani Mwakideu, mimi nimekuwa muoga wa collaborations, nisikudanganyi. Collaborations zina drain mentally.
Wallahi, eh? All right.
Yes.
So it doesn't matter who you are?
I don't know, man. I don't know. Acha nisiongee nikamaliza maana ya Mungu ni mengi.
Ndio.
Lakini there's just some people that I don't want to work with.
You don't want to work with?
Yes.
Like completely now?
Yeah.
I hope Obisi mmoja wao. I hope Obisi is not one of them.
I'm not mentioning names, but yeah, there's some people.
Will you do another collab with Otile?
No.
Never.
No, I don't want. I'm not saying never, but at this point right now, whatever I'm going through, no. Yes, sio kuniandikia vitu kama vile bana. We were from way back, man. You don't spoil friendship because of a song. I mean a song. I'm a female artist. Mi mtoto wa kike, nyinyi ndio tunafaa mtu protect sisi. You don't just wake up and write a post kuwapatia waja faida. Ya nini? Yaani amenikosea mangapi? Mimi mshana nikiongea mimi. I don't talk. I do not talk.
Sahindo.
I don't talk. I have struggled. Kipindi tunafanya kazi na yeye, hata kwenye lebo nimehangaika. Yule. Lakini I don't talk because afu sasa itanisaidia na nini? Utatrend siku mbili alafu imeisha. It's done. That's it. And I cherish friendship. I cherish a good relationship no matter what. Lakini kwa sasa I feel like no, ni vitu vinajirudia kila muda. Umenielewa, eh? Ni vitu the same thing. If you don't learn, then I don't know.
Would you say like mafans wake wanavyosema kwamba alikusaidia sasa ndo unajisikia na kadhalika, would you say kwa ino interview kwamba Otile Brown made Jovial who she is today?
Otile Brown, I took part in also whatever that was. Acha nikwambie, mi kwanza nina kiburi. Unaona vile wanasema ati najisikia? Sijisikii, I just know my worth at the end of the day. Alafu anayetegemea mwanadamu amelaaniwa kwanza.
Of course, yes.
Wanasema mtegemea cha nduguye ufa
Maskini, si ndio?
Maskini, eh?
Bas. Sasa acha nikwambie, he has played a role in my career. He has.
All right. Yeah, okay.
Nampa hiyo sifa yake. But I also contributed something as well.
Okay.
If kama ningekuwa sijui kuimba, ningekuwa pia uwepo wangu Mungu alionijalia nao hauna maana kwenye nini, pia hizo ngoma zisingeenda. Kuna kitu watu ambao hawagundui, kuna kitu kinaitwa uwepo. You can feature people and the song doesn't go. You understand? Eh?
All right.
Yeah, and you can feature people, whatever they touch, it just goes. Yani mpaka siku hizi anasema huyu Kimba naye tu inaenda. Umeelewa? It's not me, it's God. Ni uwepo wa Mwenyezi Mungu labda ameniwekea. I don't know. I'm just a mere mortal at the end of the day. Lakini hata mimi kuna kitu nimechangia mwisho wa siku, umeona? And I really applaud him for that, like him playing a role in my katika journey yangu.
Yeah.
But hata mimi pia sikukaa bure jamani.
Okay.
Yes.
Whatever you touch turns to gold. I tell you. Jovial ndani ya nyumba, mtu wangu wa nguvu hapa ndani ya AMTV, Julieta. Julieta aka Jovial. Tunarudi katika muda mfupi ujao. Ametoa ngoma tu mingi kali sana, mingi kali sana. We're coming back in a short while kuendelea na hiyo conversation right about now. I just want to take a short break kidogo, nikupeleke straight paka Panari Hotel, see the beauty and the amazing space that is Panari Nyahururu. We are coming back shortly. That's what's up. That's Panari Hotel Nyahururu, an amazing place. Tumekwenda pale with my family, tumekwenda na team ya AMTV, tumeenjoy. Nenda ukaenjoy. Take a weekend out. Nenda tu ukajipatie mwili pole. Si kung'ang'ana hii Nairobi utakufa. Nenda ukapige sherehe kidogo, ukatulie. Take time off. Upate space yenye unaweza kufikiria hata ukirudi Nairobi kazi, unarudi Nairobi ukiwa umechangamka vizuri na inakuwa nzuri zaidi. Jovial.
Yes.
Now, record labels toka pale kwa Justin Love Music. Juzi nimeona tena umekuwa inaitwa One? What is it called?
1 RPM, Own distributor, yeah.
Eh. One distributor?
Yes.
Alikusign. Alikusign kwa stories za distribution ama alikusign kwa nini? Sikuelewa, niliona ma story mtandaoni tu pale.
Amansan kwa stories za distribution.
On distribution peke yake. Are you signed right now with a record label ama sasa hivi?
Eh. No, I'm a solo artist.
Or sasa una operate kivyako?
And I'm so happy.
And you're so happy.
Yes.
You have a management?
Yes.
All right. Sasa hivi manager ni nani?
Wewe.
Sasa
Sio, si ni Alex ni Mwakideu ndo manager.
mimi ndo manager?
Hujaambia watu mbona?
Ah ah. Hapana bwana.
Hapana. Jovial, you know Jovial, lazima pia tuongee ukweli. Na mimi ndo maana napenda. Mimi unajua mimi ni mimi tu na mimi ni mimi, sitaki kubadilika hata siku moja. You could be the problem and you don't know. Huwezi kuwa unakosana na kila mtu, manager unakosana naye, Otile unakosana naye, Just in Love Music haupo, 1 RPM pia.
Ah, inaweza kuwa, by the way. Sijakataa. Sijakataa, inaweza kuwa.
What's up?
Naweza kuta bipolar.
Unajua manager tulikuwa naye pale katika Radio 47, yule bwana. Yuto nani yule bwana?
Ah, oh, huyo ehe.
Ati huyo ehe. Yuko wapi saizi? Umekuja peke yako leo?
Yupo, ameenda meetings fulani. So I had to come. Lazima alikuwa nije.
Is he still your manager?
Ah, he is, yeah. He still is.
He's still your manager?
He's doing an amazing job, yeah.
He's doing an amazing job.
Yes. Yeah. He is.
Why is he not here?
No, kuna meetings kwa tuna ameenda ku nini? Tulieni, tunafunga madili. Huu ni wakati wa kusign tu.
Kusign madili.
Hapo tu.
All right. So tuseme kwamba kila kitu iko sawa, manager iko sawa.
Yeah. Kwa kazi ya muziki iko sawa, yeah, of course. Kwa kuni manage, yeah.
Kwa kazi ya Kwa kumanage iko sawa.
Kumanage mimi kama msanii.
So now you operate with a management.
Yes. Yes, sitatoboa peke yangu.
Yes, tupe peke yako manake sasa hivi unajua pia uko katika kuact, uko pia kwa mziki, kuna ma international collab yanakuja pale, kina Mario nataka uimbe naye tena, and a lot of that is happening.
Siwezi. Siwezi. Siwezi kutoboa.
So you need a management, my dear.
Of course I have one, yeah.
So let's finish story ya mziki kabisa ndo tuingie katika story nyingine. Lakini tukimalizia story ya mziki kabisa, now which way forward for your fans? Angalia tu wale mafans wako pale katika ile kamera waambie, now what? Umetoa ngoma juzi imeleta issue, lakini bado ngoma yenyewe inapendwa, inafanya vizuri.
Haiko sawa tu.
Watu inacheza vizuri na imeleta tu issue kidogo pale, lakini now what next?
Mungu ndo mpeanaji mwisho wa siku, yeah. I'm actually planning to release another song
Okay.
next week but one.
Okay.
Hakuna kupoa hapa.
Okay.
Yes.
All right.
Huo sio ati ndo mwisho wa maisha ama mwisho wa kuimba.
Is it a collab ama uko solo hii?
Solo.
All right.
Solo. Yani nataka nitoe solo pa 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 pa.
Okay.
Yes.
Kila mwezi?
Of course.
Kila mwezi kitu inatoka.
Yani consistency size.
All right.
Ziko ready, ni kuachilia tu.
Oh, ziko ready already?
Of course.
Okay.
Mi niko na bank ya music almost 40 songs.
Really?
Of course. Mimi kutaka kwangu tu, Mwakideu.
Sijawahi kujua hivi.
Mimi I have a bank of music that is just ready. Ni mimi sijataka tu.
Let me tell you something about you and the kind of music that you do. You see, the kind of music that you do is ageless music.
Yes.
Hazizeeki zile ngoma. Kwa hivyo ukiona kama 40, hata ukitoa 2032, it still makes sense in 2032.
Itaenda tu. Yes.
So you have 40 songs right now.
Yes, they are ready.
Sasa ni wewe kuachilia tu.
Collaborations, solo, zote ziko. Kwa wakati wangu sina pupa jamani.
Okay.
Mimi naaminia mashabiki zangu.
All right. All right.
See, I don't have to prove anything.
All right.
I'm good at what I do.
All right.
I see kila siku yani inabidi wajue hapa nisipotoa watanisahau hapa, hapana. Mi napendwa.
Okay.
Tena wananipenda sana. Ni vile tu yani labda wengine hawaoneshi tu, lakini wananipenda sana mashabiki zangu.
All right.
A lot. So new music dropping. Kazi baada ya kazi na kutanguliza Mungu mbele. No bad energy.
All right.
Kama kuna kitu nimesema hapa kimekukwaza, samahani, ila naona nitazidi kukwaza zaidi. Huu mwaka ni kufunguka and I choose myself.
Okay.
I'm gonna choose myself, yeah.
I like that. I like that. One of your biggest fans is my brother from another mother, Emmanuel Mwashumbe.
Oh.
Mwashumbe anakupenda Jovial, anapenda ngoma zako sana. And he actually loves everything about you. Ngoma zako, video zako, yani he's a big fan. Kaa kwa studio kidogo anasema hebu niekee ile.
Oh.
Shout out to you, my brother Emmanuel Mwashumbe.
Yeah.
Let's talk family.
Okay.
Mbona umeshtuka?
Tuendelee.
Mbona washtuka mamangu jamani?
Tuendelee.
Mwana waendeleaje?
Yuko poa, such an ule ni mali 10 months.
How old now? 2, 3? 10 months now, eh?
Yes. Such a cute boy.
Ah, all right. I know, right?
Yeah.
How does it feel being a mother of two now?
It's a roller coaster of emotions, I'd say that.
Yeah?
It's not easy. Watu wanadanganya huku, oh, you know, they're so cute. Of course, they're cute for a second.
Yeah.
The next second, wako hapo, they're terrorizing you, you know?
Yeah. Yeah.
But they're beautiful little humans.
Yeah.
They wanakufanya yani unakuwa mvumilivu.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Sio kila mzazi ambaye ni mvumilivu.
Kweli.
Ila ukipenda kuwa mzazi, naturally it comes, yes.
Ukipenda. Lazima upende.
Lazima upende.
Uwe na nia, utake, ujipange, ujiandae kuwa mzazi.
Yes. Yes. Yeah.
So anakupatia uvumilivu.
Unakuwa mvumilivu, you live a day at a time. You learn from it.
All right.
One thing, our kids, they look at us and they're like, "Ah, this is my heroine, ama my hero."
Yeah.
But one thing they don't know, we also learn things from them as well.
Yeah, kwa baba.
Kwa sababu kila mtoto ni tofauti.
Hero mom, hero dad.
Dad, kila mtoto ni tofauti. You understand, eh? So, wewe Mwakideu, ngoja.
Dad yuko eh? Nyumbani pale. No. No, hero daddy, hero mami pale nyumbani, sio?
Yeah, mi acha niongelee mimi.
Lakini yani ni sawa wajiongela wewe, lakini si yuko akiwa
Pia dad is a hero, of course. Sasa mtoto wangu ndo naona hiyo, mi si ndo naona babake akiwa hero.
kweli, lakini akiwa pale nyumbani na mtoto wake, sio?
Yes.
Kwa hivyo mnaishi pamoja.
Mwakideu.
Kwani kuna ubaya gani kuishi na babake mtoto jamani? Si ndivyo wanavyofaa?
Mimi nataka peke yangu.
Lakini kama baba atakaa na mtoto wake na mke wake,
Si akuja mchukue akionana naye.
kwa nini? Kwani mpango ulikuwa ni huo?
Ah, mapenzi siku hizi, ah. Love is a scam, man.
So what's the plan? You mean the plan is to
Me, I want to stay alone. I'm not gonna lie.
Really?
Of course.
Alikuwa anajua hivyo kuanzia mwanzo ama ulimwambia baadaye?
Amejua juzi juzi, amejua, ndo hiyo ndo nataka sasa.
Sasa ushamtimua kwa nyumba?
Sina mtimuaji.
Umemtoa nyumbani?
No. But nitakuja kukaa peke yangu mimi.
So hufurahii akiwa pale?
I'm selfish with my energy.
Really?
Yeah.
Lakini naye mwanao ukumbuke, mwanao pia ataka kuona mamangu huyu, babangu huyu.
Si atamuona, kwani ameenda wapi?
Wewe wajifikiria wewe, lakini ufikirii huyu 10 months cute baby.
Ameenda vitani babake. Si babake yako.
Umfikirii wewe. Huyu 10
I imagine, acha nijifikirie. You know one thing, let me tell you one thing.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anakwanga amechanganyikiwa kama anasemanga, "I'm doing this for my kids." No, I'm doing it for myself. Because I need that sanity to be able to raise my kids.
Sasa kwani yeye anaharibu sanity vipi? Yeye yupo.
Hajaribu sanity, nimetoa tu mfano.
Sasa. Kwanza anaongeza, anaharibu vipi?
Wewe ni hatari sana.
Sasa mimi unajua mimi nikiongea hivi, mimi ni chairman wa Married Men Association of Kenya.
Utajua mwenyewe, Alex.
Married Men Association of Kenya. Mimi ni chairman. So kila siku lazima nitetee wanaume. Manake yeye mwenyewe.
Ila nyinyi mnazingua sana. Nyinyi watu ajabu ajabu nyinyi.
Aje. Aje.
Viumbe vya ajabu ajabu.
Usishtuke na mambo. Mwanamume hajaibadilika, mimi husema siku zote. Mambo unayoyaona leo yalifanyika miaka nenda miaka rudi. Na hata miaka ijayo yatafanyika. Mwanamume hajawahi badilika. Ni mwanamke tu anajidai ati oh, haelewi. Uelewi nini wewe? Uelewi nini? Kuna kitu gani kitakushtua leo hii kuhusu mwanamume? Kuna kitu leo hii Jovial kitakushtua wewe kuhusu mwanamume? Anasema akifanya hivyo anasema najua ndo nyinyi hao. Ndo nyinyi hao.
Imagine mimi I'm that selfish with my heart, my energy. Narudia tena, my sanity. I'm a creator, don't forget that.
I know that.
Kwa hiyo mimi ukinizingua.
Kwani kakuzingua?
No, like si umesema kuhusu wanaume wabadiliki sijui na nini. Me personally, I am that selfish.
Ndio.
I'm not gonna lie. Tena najipenda vibaya. Alafu nimegundua juzi kuwa kumbe mimi ni kitu.
Umegundua juzi?
Alafu
Mbona sisi tulijua tangu zamani kwamba Jovial ni kitu
But sasa hizi no najuaga, lakini sasa juzi ni kama ndio imekuja yani kwa uso hivi. Wow. Kumbe mimi ni mbebe.
mbaya.
Bas.
Tena mbaya.
Amtakoma.
Eh?
Amtakoma.
Eh?
Sinakwambia?
Sasa tungoje ndugu zake lini?
Me I'm not adding any other baby.
For real? You done, it's over.
We sasa nikitaka kuzaa unanilipa.
Mama kolabo tukulipe, kuzaa tukulipe mama.
Sitaki.
Tutaishi hivyo nawe.
Yani yes, I'm that money minded. Mimi unanilipa nini milioni 5 naingia leba. Tena hiyo ya kwangu wewe si uhusiane na mtoto wako. Mtoto wako akija una 5 yangu tu nikisikia hapo morning sickness nachungulia account hivi.
Milioni ngapi? Unatulia. Unaona zile 5 zimelala.
He.
Bake mtoto muongezee nawe. Huyu bake mtoto.
Hapana.
Wa mwisho aitwa nani?
Sijaitaja jina lake jamani.
Jina moja tu. Jina moja tu la kizungu.
This is the first time I'm
Exclusive, baby. That's what AMTV is all about.
Utanilipa. Utanilipa.
Nitakulipa, mama.
Mtoto wangu anaitwa Simba. Do you know what Simba, jina la Simba linatokana kwa jina gani?
Oh.
Hebu niambie.
Simba. Big shout out to you, my boy. Uncle Alex loves you. Simba. Tamletea Pampers. Manake 10 months bado yuko kwa Pampers. Anavaa Pampers ama anavaa gani zile?
Diapers you mean. Anavaa nini?
Zipi zake? Manake tukitoka hapa.
Hapana, silipwi. Ha, silipwi, nitakwambia huko.
Tukitoka hapa ya ulipi by the way, shikilia. Tukitoka hapa. Pakiti zangu ngapi, mama?
Huyu akakosa kunipa na mrekodi.
Watoka hapa na pakiti zangu ngapi?
5.
Tena zile ndogo ndogo zile za sijui vinne vinne na kadhalika, zile ndefu zile.
Oh, Father Lord, I thank you for Alex.
Zile ndefu ngapi? 5 za Simba.
Yani premium.
Premium, mama.
Kudadeki.
Ah, Simba lazima tumlee kama Simba.
Thank you.
So okay. Baba Simba, eh? Bake Simba. Muongezee swara. Ulikuwa unanielezea maana Simba anyway.
Simba, jina la mtoto wangu Simba linamaanisha Leo. Yes.
Oh, Leo the sign.
Yes.
Ah.
Leo is Simba. Nimekuwa nikiandikia watu Simba Simba but hawajaielewa.
Because Leo, oh, Simba means ile sign yake one Simba, one lion.
Yes. Yeah.
So jina lake haswa ni Leo, ni Leo.
Ni Leo. Yes. Na pia he's a Leo.
AKA Simba.
He's a Leo.
He's a Leo also.
August, yes. August 5th.
I love it.
Yeah.
The firstborn?
Huyu ni wa pili, wa kwanza 11 years, anaitwa Soila.
Yeah. Soila.
Jina la Kimasai inamaanisha a beautiful woman.
A beautiful woman.
Yeah.
Ankumbusha mbali mamangu Soila. Ah! Ni hadithi ya siku nyingine hiyo, lakini ni hadithi ambaye ni ya siku nyingine anyway. Soila, miaka 11.
Yes.
Now Leo 10 months.
Yes.
And that's it.
I'm a happy mother. They fulfill me.
Ndoa? Harusi?
Huh?
Harusi?
Sidhani kama. Acha tajua tu Alex. Kuna ndoa mzigo.
Kweli eh? Si mbaya lakini naweza furahi.
Ndoa nao si rahisi. If it happens, well and good. If it doesn't happen, I don't think niko kwa hiyo pia. Ati hey, jamaa naolewa lini? Ah, ah. Kwani ni nini achievement?
Haiko hapo kabisa.
Ikija sawa, isipokuja pia, but I think niwe pia kama unataka pia you as a person, but personally mimi I think I'm focused so much on my kids more.
All right. Let me ask you about this thing, because there are other celebrities out here.
Yes.
Bahati, my brother, and I have so much respect for him, and other Bahatis, akina Nameless and Wahu, and other so many celebrities who will come out here and tell you, yeah, mimi ndo huyu, bwanangu ndo huyu, mke wangu ndo huyu, watoto wangu ndo huyu. People who just share their family with the masses on social media. Are you getting? Wewe ulichagua mwenyewe katika nafsi yako kwamba hungependa kushare that bit of your family, like your kids, like baba watoto. Is it your personal decision? Is there a reason why you decided to do that? Ama ni vipi vipi? Ama ulijikuta tu kwamba umecheza chini na ungependa ku
Mwakideu, acha nikwambie.
Niambie mama.
Usidanganywe na vitu za social media.
Okay.
Yes. Me, I'll wake up in the morning, I'll post what, maybe post ya Valentine, or I won't even post or whatever. But maybe tumevurugana huko kwa nyumba vibaya sana. Yaani vibaya. Na kesho mtatukuta tuko pahali hapo, tuko show, lakini hatuongeleshani. Saa zingine hata ina happening yako kwa amebukiwa room ingine huko, mimi niko room ingine, and I don't want you in my space. Hizi vitu za social people are here for the bag, man. And I don't think I want to subject my kids to that. Kwa sababu kila siku nitaamka, hey, sio tumevurugana.
Okay.
Watoto wanakuja, ina reflect back on my kids. Nakuja labda tumevurugana na let's say the man that I'm with. Nilishapost watoto nakuja, hebu kaangalia kama babake. Sijui nini, umeona vitu kama hivyo. They're innocent, they don't know anything. I feel like the right way to, if I love them, then I need to protect them.
Okay.
Yes.
And by protecting them, it means not posting them
Uh-uh. These kids haven't even told me if they like social media.
or not.
They haven't told me.
Okay.
This is, I feel like it's me as a mimi personally.
All right.
Siongelea watu wengine, kila mtu na malengo yake. But personally I feel like nitakuwa mzazi selfish That I want to, nataka kuwaleta watoto wangu katika hayo mazingira yangu mimi ambayo mwenyewe ananichosha muda mwingine. Yes, ananichosha. Kuna muda mwingine nataka nitoe ngoma, people just listen to the vibe and they don't have to judge me. Just listen to the song, because that's what is connecting me and you, you know? But then unakuta sasa niamka ati sasa kila kitu naona tu yani hapa, let's take that bag. Sasa mpaka nakusanya watoto wangu tena pia naweka kwenye mtandao. Hiyo ni kama kuwa mbinafsi kama mzazi, umeelewa? Kwa sababu sijui, do they want that? Nakuta labda kuna mtoto anataka kuwa pastor, amekuwa anataka kuwa pastor, huyu ushamwanika mtandao, ashatukanwa, ushampea depression, akienda shule hakui kama mtoto anakuwa kwa sababu, "Hey, did you see your mom?" Uh-uh. I want them to be kids.
Okay. But the kids of a superstar.
I know, but that's me. People know Jovial, people don't know Leo. Leo yafanya nini? Yaimba? Haimbi. Soila naimba? Haimbi. Does she act? She doesn't. Until maybe unless afanye a venture into that. Mama, nataka kuwa actress. Well and good. I'll open up a social media platform for you ama page because mashabiki zako inabidi wakupate hapo. Kwa sababu wewe umeonekana katika kipindi fulani ama unaimba nyimbo fulani, kwa sababu ni njia usawa wewe kuweza kuconnect na mashabiki zako. Uimbi, huact, una.
Okay. Wow. So at home as a parent, Jovial, ukiwa nyumbani pale, na familia yako pale na wanao pale, what is your parental style? Sijui nitaita style ama nitaita nini, lakini kitu ambacho yani kwa Jovial hii haifanyiki. Watoto wako wanajua kwa Jovial hii haitawahi kufanyika, ama kwa Jovial ni hivi na hivi na hivi, hivi haikuwaigi.
Mimi kwanza, unaona, unajua mtoto wangu anasoma shule nzuri.
Ndio.
Kwanza tuanzie hapo. Nimepambana. Shout out to her dad. Mwanamume na nusu.
Yule ni mmoja ama ni huyu yule wa kwanza?
Ha? Ule wa kwanza.
Alright. Ameshikilia.
Anamsomesha mwanae jamani.
Hii ni yako baba.
Nampa maua yake, nisidanganye.
Hiyo ni yako baba.
He's a good dad.
Anatekeleza wajibu wake.
He's a good dad.
Amen. I love it.
Yes.
I love it. Respect to you, my brother.
So
Sasa yeye anachangia katika elimu.
Insurance ya mtoto katika hospitali, kila kitu. Yani mimi ni kwenda tu na kadi.
Hii ni yako baba. Na wale wengine ambao mko huko nje mfanye hivyo manyuzi.
You know? So mtoto wangu anapendaga ni like, unajua kuna kuwaga na msukumo fulani shuleni nini, like watu wakija, "Ah, welcome to my YouTube channel."
Alright.
Mimi hivyo vitu sivitaki.
Oh, kwako nyumbani.
Ah, ah.
"Welcome to my YouTube channel" huko.
Of course she wants that. But those are fantasies.
Every child wants.
That's some, kuna watoto kule yani au ni maisha wanaoishi huko. Kuna wewe sasa uhalisia. Kuna wewe sasa unakula ugali na sukuma ukalale. Au unakuja pa, "Welcome to my YouTube." Okay, fine, you can do it, but right now tuishi katika uhalisia. Mimi napenda mtoto aishi katika uhalisia.
Wake.
Sababu hata mimi naishi katika uhalisia. Mimi I don't fake. Yes, if I have this, I have this. If I don't have, I don't have this. If I am capable of getting this, I'm capable. Mimi yani mambo ya mitandao mimi huwa alafu huwa yananichanganya. Yes.
But then again, probably you're welcome to my YouTube channel katika uhalisia wake, basi akuonesha kila ugali wake na sukuma yake akienda kulala.
Baadaye, baadaye. She's too young. She's still young. Please. I know watu watasema, "Hey, utakuwa uko na nini?" Yani unajua ile wazazi wetu wa kitambo vile walikuwa wanatulinda. It was bad, yes, watu watasema hivyo, lakini pia walikuwa wanatulinda in a way because Mwakideu, watu wamekorogeka huku nje. People, I've noticed one thing. Sometimes I am on social media and I noticed people are sick. They look at a child, they don't see a child.
Kweli.
Alafu unajua mtu ni mtoto wa kike ule, Mungu ashamuumba, amemuumba yani na amemuumbwa kweli mtoto wangu. So I'm like, niko kila pale, I'm all over the place like, oh, I'm protecting her, please. I'm just protecting her. Akifika muda wake, akishamaliza shule, not even kumaliza shule, labda akishafika huko age fulani, like I feel like, okay, now she knows the good and the bad, well and good. You wanna do this? I'm here to support you.
All right.
But right now I feel like she's still a child and I need to protect her.
All right.
Yes.
So number one, hii mambo ya welcome to my YouTube channel hutaki.
Mambo sijui ya TikTok. We, sio ruhusa kwangu.
Kwa hivyo ina maana kwamba simu humnunulia ama ushamnunulia simu?
Yuko na simu lakini hazina apps. Iko na app ya YouTube na ni ya parental. Na iko na net. Yes, iko na
Hii ni Jovial. Ah, jamani, Soila wetu.
Hapana. Hapana. Na hata ukijaribu.
Ati iko na simu lakini haina apps.
Hata msichana wangu tena, alafu nimeconnect na yangu.
Umedelete apps wewe.
Akijaribu kudownload kitu kinanipa notification.
Umeconnect.
Vibaya sana. Inaniambiaga sijui anajaribu kudownload game fulani, naichunguza kwanza ni game gani, oh sawa, na napeana access. Haizi download bila access yangu.
Uko na ile family link, ile access.
Yes, hata nini, inaitwaje, hizo program zote za kuwatch movies, sasa kutaja nini hapa brands, but anyway. Yani nimemsetia as a child.
All right.
Yes.
Yuko na simu lakini ataitumia kama mtoto.
We tumia tu Na Hata msichana wa kazi akijaribu sio, anamwambiaga, "No, mom doesn't allow this."
Kama mtoto unaicontrol. Oh, for real?
Hey, it is a discipline in the house. She's not supposed to have her phone during weekdays. She knows.
Oh.
Of course.
She doesn't touch that phone.
She does, na inakwanga hapo, anaiona hivi na anaipita.
During the week.
Yes.
Mpaka lini, mam?
Weekends. Friday.
I love that about you.
Yes.
There's this side of you that I didn't know. Napenda hiyo nyumbani kwamba umeweka rules and regulations za hapa nyumbani. I love that. Simu ni weekend, TV.
Yes. Yaani unaiweka hapo, si ati unamfichia. Unaweka hapo na hata ukimwambia atakwambia, "No, I'm not allowed to take it."
Aione, lakini anajua kwamba
Mpaka Friday, unaona Friday kutoka shule, jioni labda ndo anaweza watch cartoons, because on Fridays tunakwanga a family time of watching ma cartoons, animations.
All right.
Yes, I wake up, I cook popcorns, we sit and watch all of us together on Fridays.
Amazing.
That's a family thing.
Amazing.
Yes. So
That is you and Soila there and Leo and Daddy.
Yes.
And Daddy there. You sit together, popcorns.
Yeah, emphasize your daddy.
Mmekaa pamoja, popcorns pale una pop, mnakula, mna enjoy, mna watch cartoon.
Yes. Tunaangalia Fridays anaruhusiwa kulala late, let's say mwisho hapo 12. Fika 12 she goes to bed.
All right.
Yes.
During school days?
During school days, nini, chakula ikishaiva latest nakwanga 8 to 9 anafaa kuwa amelala.
Napenda sana. Ah, napenda sana. Joel, apart from music and now you being an actress pia, hii actress ulianza kitambo ama ni saizi ndo mingi? Because mimi nakuona kama mtu mwenye tajriba sana.
No, imagine nimeanza juzi, nilikuwa katika Kovu ya Lulu. Yeah, nilikuwa katika Kovu.
Yes.
Kuna another one that we did a pilot, but apparently I was booked, sasa singeweza kuendelea. Ilikuwa inaitwa Nia na Daudi Anguka. Alafu saizi nafanya na Himiza Narratives.
Hey, but you've done so well.
Yeah.
Ulitrain ama ulienda shule ama how did you just get into that set? Na unaipiga kama mtu ambaye amepiga miaka mingi sana.
Imagine, acha nikwambie kitu kimoja. Juzi there was a fan who was DMing me. You know, sometimes it take time to reply to DMs. Yes, me love that. I love talking to them because kuna mtu anakuwa tu na ujumbe fulani.
Okay.
Kuna mtu labda anataka kujimaliza huko na labda wewe ilikuwa DM yako ukijibu, kwako utabadilisha kitu ya.
Hata utamuokoa. Kweli.
So I create time for that. And then there was one fan alikuwa ananiambia, "Oh, naona una act, so nitafutie uni hook up." Nikamwambia, "How do I hook you up?" Akaniambia, "Ah, wewe si unajua you just make calls." Nikamwambia, "No. One thing people don't know, I audition as well."
Yeah. You go for auditions.
I audition as well. I don't go kulabda kupanga line. Haijatokea hiyo kwa sababu most of the time I'm busy. But they ask for videos. Unatumanishwa script, unaambiwa haya ndo maneno. Seti simu, kama una mtu anakushoot, akushoot, get into that character. So I send it. So that's audition as well. So hakuna story ati sijui ya shortcut kwa sababu wewe ni Jovial. Amna. Unajua ile ni kazi kama kazi nyingine.
It's true.
It has nothing to do with Jovial. You have to earn it.
It's true.
Yes.
All right. So apart from acting and singing, what else do you do?
Biashara zangu sitaziongelea.
Okay.
Yeah, soon I'll be launching also my product.
Okay.
Yes, Mungu tutanguliza Mungu.
Product ya nguo ama ni marashi?
No, product, no, product ya it's unisex, but product ya mwili.
Gani mamangu?
Ah, usijali, usijali, usijali.
Ya mwili ya kuvaa?
Wanga wengi huko.
Ya kuvaa ama ya kuspray ama ya kujipaka?
No, ni ya kujipaka.
Ya kujipaka ya mwili?
Yes.
Ah.
Unisex. Yani, unajua pia hivyo, just because you're like that, you need to glow.
Okay.
Yes.
So is it coming up this year?
Hopefully ndo tuko katika field work. Kwa sababu mimi kwanza product before coming out, unajua, hey, people will crucify you. Unajua wa Kenya, eh. So I have to like lazima nikitest kwanza at a period of time, nikione kwanza kikwaje nini na nini. As much as I'm using ni kitu ambacho nimewahi kutumia mimi mwenyewe personally. So I want to sell it to my fan base. Umeona, eh? Kwa sababu kwa mashabiki zangu, kwa sababu siwezi wapatia kitu ambacho mimi sijahusikana nacho.
Ndio.
Yes.
Ndio. So wewe mwenyewe umekuwa ukikitumia kwa muda Tried and tested.
Yes. Yes, kwa muda. Yes, I want to test all of them. I've started the first one. I want to test all of them. Alafu nikuje sasa niwa present it to you so that I am sure. Sababu hakuna kitu cha hatari kama kitu kinachohusiana na ngozi. You have to be very careful.
It's true.
Yes.
Sije ukamtoa mtu ngozi pale
But mine are natural.
ama ukambadilisha rangi. Lakini wewe naona rangi yako iko vile vile, uko sawa, rangi imetulia naturali.
Ni pesa, Mwakideu, ni pesa.
Oh, ni hela. Ni hela. Talking about hela, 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 hela mingi zaidi katika shughuli umewahi kuipiga ya usanii, kuimba pale, ukasema da, huyu ameniheshimisha. Ilikuwa ni ngapi mama?
Sina, I don't have a record of it. Mi nashika pesa.
Kweli eh?
Sina record. Mi naonanga watu wanakuanga na record. Oh, my first you nini? Ilikuwa lini? Hujashika pesa. Ukishika pesa unanga hata record. Because it comes and goes.
Kweli eh?
It comes and goes. Wewe uuliza tajiri nini, hata kuambia the amount of money. Unless sasa yani koko wewe ni kipindi fulani umekaa umehangaika, alafu sasa ba jibunda fulani, umenelewa, limekuja. But personally, if you ask me, I don't have a record. Iwe ni milioni 1, milioni 2, nimeshika. I don't have a record. I'm not gonna lie to you. Lakini hela nimeshika. Na nashika mpaka sasa hivi.
Umeshika hela eh? Mpaka sasa hivi unashika hela eh?
Yes.
Unaongelea milioni 1, milioni 2, unasema umeshika.
Jamani. Unajua ukihesabu kwanza, tukiongelea tu kwa haraka haraka kama video. Video, tuseme kama video ya na Darasa. Tukihesabu tu yote mimi kwenda Tanzania and all that, that's almost like 600K. That's one video. Wewe unataka kuniambia nimefanya videos ngapi?
Na inarudisha.
Of course inarudisha.
Kama hiyo video moja, kwa mfano hiyo video moja gharama yake imekukosti 600,000. Would you now sit and say ngoma yangu na Darasa, ile investment yangu ya 600,000 niliregesha plus?
Of course, of course. Kitu kimoja watu hawaelewi, mziki haurudishi ndio 600. Unaona eh? Inaweza kuleta labda leo, inaweza kuleta hata zaidi ya hiyo 600 yenye inategemea na ngoma inavyofanya. Unaweza pata ni monthly, umeelewa? Distributors wakikulipa labda kuna leo monthly umepata 500, labda kuna lowest unaweza pata 200, 100K, umeelewa? Yani inakuja in bits.
Okay.
Yes.
So mostly hela yako inatoka kwa distributor ama kwa show?
Zote zote.
Zote zote.
Zote zote. But distribution, naweza sema kwa distribution napata zaidi.
Okay.
Yes.
Na kwa digital platforms ama ndio hiyo distribution?
Zote tu, yani hizo zote.
Or from the distribution side you get?
Yes, zote from hizo my YouTube and everything.
Unaweza kulipa bill zako mwenyewe na ukamsomesha mwanao
Nalipa bill zangu, watoto wangu wanakula, hawakosi jamani, watoto wangu they look good.
kama kwa mwezi hivi.
Wanataka watu washinde kuinvest kwangu. Jamani, sina hela na wadanganya. Mziki unalipa.
Okay.
Na mziki unalipa. Tuseme tu kweli, ukipata the right people, the right channels, consistency na uwe mvumilivu. Unajua kuna kitu watu wagundui. They feel like wakitoa kwanza generation ya sasa anataka toe ngoma moja, ukikosa kumjibu DM, wewe kwenda pia sijui nini. Haitaki hivyo. Mziki hutaki hivyo, unataka discipline, unataka mambo mengine ndio kama hayo mnakuja kuyasikia sasa mnashindwa, kweli, you understand eh?
Nataka subira. Kweli? Kweli.
You need to have discipline, unabidi uwe mvumilivu, unyamaze, uache kukosana na watu.
Kweli. Kweli.
Kuna vitu kuja ukivianika hivi vinakuzibia riski pia.
Kweli.
And that's why there's some things I don't like talking about even on social media, because huwezi kujua labda kuna investor fulani anaangalia page yangu, huyu mbona anaropoka hivi, amemwongelea huyu vibaya, amefanya hivi na hivi. Huyu itakuwa labda tukikosana tu kidogo hivi ameanika. So I'm protecting myself. Najaribu kuvuta watu, kujeni, kujeni, kujeni.
Basi kama ni hivyo, Akothee angekuwa anateseka sana. Manake Akothee analipua kulipua na bado clients wako naye wanampenda hivyo hivyo.
But sasa unajua yeye ana hela yake ule. Mimi naitafuta jamani.
Lakini clients bado wanampenda hivyo hivyo, hawamtoki, wanampenda Akothee vile vile alivyo tu. Na huwezi mgusa siku hizi, watu wote washamuogopa.
I think, and I respect her for that. I think ndio maana nikakwambia watu wanaofunguka ni watu wajasiri sana. Yes.
Na yeye hataki kujua. Mimi pia nampendea hapo sana.
And that's how it should be. She has a very she's confident.
Hata mke wa Guardian Angel siku hizi uki cross line yake anakunyorosha tu, anakuweka katika line yako.
Ila huwa inamalizanga energy, inakudrain.
Hiyo style.
Inakudrainingi muda mwingine kwa sababu yani let me tell you, do you know how I usually see people who insult me? You insult me because I'm up there. You're getting a view of me. Sasa kwa hiyo mimi nikikujibu niko huku. Kuna muda najibu only when I feel like, oh, maybe I'm bored. You understand? Lakini hadi kila comment, jamani. Yaani nitaacha kufanya mambo yangu mimi ni we pia.
Mi siwezi. Yaani naona kwani unaniharibia siku. And mimi before I reply to a comment, kwanza nikishasoma comment man natokaga kwanza, huwa napiga tama la maji kwanza. You need to have a good comeback or don't reply.
Maji kweli ama? Oh, maji, tama la maji ama chochote kile kilicho
Napiga tama la maji. Chochote kinachopigisha tama.
Unapiga kwanza.
Na kitandika alafu narudi. Napitia comment kama mara tatu. Alafu nachukua muda wangu. Mimi waga nikikuachia comment, unaenda kujifikiria, unaita ukoo kwanza, mnakaa mnaweka mkutano.
Mtafakari, msome hiyo comment kwa pamoja.
Because if I am to go low, I need to go lower.
Eh?
Yes.
Kama ni kushuka unashuka naye jumla jumla.
Mimi sijibugi kila siku. Ukipitia hata TikTok yangu anasemaga, "Ui, huku ni majibu left, right, center." Yani I take my time. Sikurupuki katika kujibu. You have to have a strategy. Yani ni jiwe jiwe kweli.
Unapigwa unasema basi. Hata wanaosoma wanasema
Natakanga hivyo yani. Me, I want that. That's what I want. And if kama hiyo siku sina muda wa jiwe, mimi nakuacha tu mwenyewe upate few minutes of fame.
kikiumana
Haya.
Uenjoy. Tena hata umdelete wala humblock.
Ah, namwacha hapo. Namwacha. Mimi kitu kimoja, mtu ambaye amenifollow asimblock. Mtu ambaye hajanifollow, we itakuwa kutu, we ni mchawi tu. I block you because kwanza unishabiki. It's very personal to you. Yeah.
Umekuja tu hapa na umbea na upuzi.
You don't support me.
Wewe na umbea wako na upuzi wako unakula block mara moja. Nenda kafungue sudo nyingine.
Energy bad energy, stay far away. Yes.
Ah, Jovial, you're such a vibe. You're such a vibe. There's this side of you that I like today so much. And basi nataka tumalize ino interview, lakini pia sitaki tuimalize. Inaleta raha. Nataka uongee na watoto wa kike, watoto wa kiume, wasanii, because you've been through a journey. As an artist, you've been through a journey and I feel like you're at a very good place at the moment. Kwa sababu gani? Kwa sababu naona umejitambua sana, umejielewa sana, uko stable, umesimama katika mwamba sasa. Uko juu ya mwamba, ule wimbo wa Kikristo unasema niko juu chini ya mwamba na mwamba juu yangu.
Mwamba juu yangu.
Feel like uko mahali sasa you're very stable in your mind, you're a stable human being at the moment.
Yeah. Yeah.
So there's someone who's starting right now. They probably will go through the same journey because they are not aware.
Okay.
What would you have done better if you knew, if as in Jovial huyu wa leo, kwa mfano angekuwa anamuona Jovial ndo anaanza kujikakamua, ungemwambiaje yule Jovial ambaye alikuwa anaanza?
Mi naomba niseme tu kweli.
Sema ukweli.
Mimi acha niseme kitu kimoja. Kwanza, ikija upande wa muziki, tuanzie, si umeanza na muziki kwanza?
Ndio.
Ikija upande wa muziki, whatever you're doing that you're doing solo, please keep doing it alone. Ikibidi.
Okay.
Keep doing it alone. Don't give up. Don't think that somebody else somewhere has your breakthrough. No. You have it in you.
Okay. All right.
Ndo watu waweze kukutambua, hata iwe ni kwa collaboration, iwe ni kwa nini, you have something in you. You just don't know, you know?
Okay.
And I wish I had that. I knew that before.
Okay.
Sababu some of it, I'm paying it for now.
Okay.
Nalipia kwa muda huu sasa.
Okay.
So whatever you're doing it, usikate tamaa. Usifikiri labda, oh, nikiimba na nani, nikicollaborate na nani ndo nitatoka. Hapana, utatoka tu mwenyewe, maana hicho ni kipaji Mungu alichokiweka ndani yako. Na I always believe God is the author. He knows like what's really happening. Like mimi nimekuweka hapa, mimi ndo najua muda gani wa kukuvusha hapa kutoka hapa mpaka muda nini pale pengine.
All right.
That's one thing. And kuwa mtu wa kuongea. Ongea. It doesn't matter how people will take you. It just doesn't matter. Because unajiepusha na mambo mengi, depression, nini, traumas, unaacha kuwa mtu bitter. Me right now there's a stage that I'm so bitter, because I used to keep quiet a lot.
Okay.
I feel like, oh, watu watanichukuliaje? But you know what? People don't even care at the end of the day. Whether you speak, you don't speak, they don't just care.
It's true. It's true. It's true.
They don't care. They'll always judge it.
No, they don't care. Oh, yes.
Hata ukanyamaza, hata ukaongea, watakujudge tu, binadamu ni wale wale.
Oh, yes. Yes.
So if you feel like your way of healing is for you to speak, please speak. Akiongea.
Okay.
Speak out. And then another thing, when it comes to family, oh, music, put God first. And then when it comes to family, don't have kids when you're not ready.
Okay.
Don't have kids when you're not ready. Hakuna. Sijui aja na sana. Excuse hawakuja hata na mate hawakuji nayo.
Hakuja hata na kaimati yake.
Usipompatia maziwa ndo hiyo maziwa yenye unampea ndo inatengeneza mate. Do not try that.
All right.
Don't try it. Plan yourself and protect your womb. Protect yourself as a woman.
Okay.
You know, I have two kids, but if I'm given a chance, I'm not going to have kids.
Oh, if you were to start again, you will not?
Yes. I'll not have kids.
For real?
Yes.
Why?
I don't know.
Why?
Maybe my experience imekuwa different. Maybe that's why, you know, but
Okay. All right. So if you were to advise, so Jovial would not have had, if you were to be given a chance.
I love my kids. I'm sorry, but I love my kids. But maybe an experience too yangu. It hasn't been good.
Okay.
Let's just be honest.
All right.
But if I was given a chance, oh my God, I'll choose myself.
Why, Jovial?
100. Yes.
Why?
Just, we bana.
Kwa nini, mam?
Hapana bana.
Mbona?
Nyi wanaume nyinyi are very selfish.
No, it's not even about the man.
I thought tulikuwa tunamaliza.
Ah, tuko tunamaliza lakini no, hii story sitaiwacha jamani. Mbona, mam?
No, my experience has been so bad.
Why? What?
And ni kama history inajirepeat itself. Like, ay, hapana.
Tell me about it. Nataka kusikia. Tell me about it.
No, me, I wouldn't want to have kids. I'm not going to lie to you. Men are just selfish. You lose yourself having babies for men who are selfish. Men are selfish. You are selfish. You are selfish. I know you're not selfish.
I'm not selfish, bwana. Mimi niwache bwana, sio sote bwana.
I know, I was joking.
Bahati mbaya ilifanyika bwana, sisi sio mimi, sisi sote jamani.
No, you're not selfish. I'm just joking.
Mimi kama chairman wa Married Men Association of Kenya, mimi I'm not selfish.
Ah, basi kama wewe ni chairman, you are selfish.
Mimi ni chairman. No, I'm the chairman. You know, mimi naongelea wanaume waliooa ama wanaume ambao wako na watoto nje.
No, men are selfish, man. You cannot tell me otherwise.
What do you mean by that?
Do you know, let me tell you, let me narrate this. Do you know in having a baby, there's 9 months of just baking. You bake. There's ups and downs, morning sickness, today uko nini, grumpy, you want to fight everybody, you know? Kama kuna kitu kilinipatia trauma with my first baby, I had a normal delivery.
All right.
The second baby, it was an emergency C-section. Hey! Trauma. Like, it wasn't easy. But you see, in that sector, during the pregnancy time, mambo ni mengi, during the pregnancy time, after kuzaa, you lose yourself in having that baby. And then it takes so much. Like, you need the right man to be able to be with you in that space to understand. Wako na mazuri, but most of them are selfish. They don't even get it. They don't even get it that you are also trying. You're lost. You're trying to find yourself. Shona mtu mwenye yuko katika jangwa, yani hamna gari, hamna maji, hamna chakula, yani hamna hata nyumba.
Okay.
Like, you're like, where do I even begin? That is the whole journey of having a baby.
All right.
You lose yourself. Unaona vile wasemaga, hey, bana wanawake mtu akiwa na mimba asumbua. Hata si hatujuangi kama tunasumbua, imagine. We don't even know. It's a series of emotion.
Okay.
We are battling with so much.
Okay.
Tunajitafuta ni tuko like, Mungu wangu, am I doing the right thing? Do you know mwanamke akishikaga tu mimba mara ya kwanza, anajiulizanga, am I doing the right thing? Even hata kama ukiwa umeolewa. Because it's a new journey. You're giving life.
Yeah. Umeanza journey ya fresh.
You're giving life, and giving life, you're losing yourself. Katika ubongo huo wako ndo unagawanywa upatiwe mtoto, unajua?
Okay.
Yes. You're losing yourself when it comes to your body, your mind, your hormones. Umeona, inabidi yani, unajua kuna kitu nyinyi hamuelewi, ni kiumbe kipya unakitengeneza ndani yako. Wewe saizi ukipata stomach upset hapa, hatutakaa hapa. A stomach upset. Lakini sisi, you're not having a and you don't even breathe. You don't even have somebody to tell you like, basi acha nikubebe miezi miwili hii alafu utaendelea. But amna hiyo. Ni unapambana, unakomaa hadi unamaliza. You understand?
All right.
So after that, you've given birth and all that. If you don't at least have a partner who understands it, who for once, they don't just choose themselves, they choose you. Ah, kitakuramba.
Hey, I'm trying to imagine as a man, where do I come in? Because ndio unasema hivyo, unanieleza kwamba mwanamme, a partner who understands, who is with you, who walks.
You come in,
What do you want me to do at that time? Unataka nikuwe wapi wakati una ujauzito?
be emotionally available. Most men are not emotionally available.
What do you mean by emotionally available?
Yani wewe unafikiri mimi kwa hiyo tuseme nina mimba.
Ndio.
Tuko tunaishi pamoja, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa mfano jamani, kunradhi mama mtu.
Ndio.
Kwa mfano.
Sawa tu, ni mfano, haina shida.
Yeah, kwa mfano, tunaishi nyumba moja, niko na ujauzito. I feel like I don't want to have this food, or I want you to stay and you want to go out with your boss. Ah, wewe naye bana ushaanza kusumbua. Sinafika tu hapa. Can you just stay?
Siwezi mama.
Sasa unaona?
Siwezi.
Hey, you see?
Sitafanya hiyo.
Kwa hiyo mimi nifanye juu nimebeba mtoto wako.
Mama, nakupenda mama, nakuomba ukae. Wataka nini hapa home?
Do you know at that particular time
What do you want to have here at home? Would you like pizza?
msikie.
Call, delivery nitalipa, haina shida mama. Mimi natoka kidogo na wanaume wenzangu, tunakwenda kufanya mambo ya kiume kule. Ushanielewa? Nitakuangalia mamangu, usiwe na wasiwasi. Chochote utakacho utapata.
Mbona kuna wanaume wanakaaga tu?
Hao ndo nataka tuongee nao kwa sababu wanakosea. Mimi kama chairman wa Married Men Association of Kenya, I have an issue with such men.
I knew it.
Kuna wanaume wanajidai sana.
Wait, are you for real?
Yes, I'm for real.
Oh my God.
Kuna wanaume wanajipendekeza sana. Unataka kuwa nani wewe? Wewe unataka kuwa nani wewe?
I knew it, you're selfish.
Wewe ni Romeo and Juliet. Ama unataka kuja hapa na soap opera?
But you know I'm Juliet.
Wewe umekwenda umeangalia soap opera za Kifaransa za nchi gani hiyo, nchi ya soap opera hiyo?
Yaani nilijua.
Hizo mnazoangalia angalia hizo za. So now you want to be Alejandro, inaitwa Alejandro.
Nilijua.
Ati Antonio Banderas. Wewe acha hizo bwana. Wewe acha hizo. Wewe mana bwana.
Kwa hiyo no.
Mana.
Okay, define to me kumana pina kwanga ni what's the whole point of it?
Acheni umama. Acha tu umama. Maana sijasema umkosee mamako, mpenzi wako anakuletea mtoto duniani. Sijasema umkosee.
Kwa hiyo utatoka
Heshima kivyo vyote vile ama nini, lakini wacha umama. Are you getting? Wacha tu umama.
Eh?
Acha tu umama. Sasa unapigiwa simu ati niko na mke wangu nyumbani amenikataza nitoke.
Kwa hiyo utashika wewe, utashika na kwa hiyo una chat na madem pia, tuseme mfano.
We chizi nini we? No.
Ajibu
We tulikuwa pale kwa wanaume, unatoka na wanaume. Hatujaingia kwa mademu. Tulikuwa tunaongelea mambo ya wanaume.
Hapana, si ndio wanaume huo? Kwenye DM mko hapo tu hey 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 hey.
Hilo siwezi ongelea hilo, lakini nasema mshughulikie mpenzi wako, ni mke wako, amekubebea mtoto wako pale, mheshimu.
Eh? If I don't want you to go out, please stay with me. Maybe I am not okay. I need you to be there so that we can just cuddle, we can sit, I can just huh?
It will happen. Cuddling itafanyika. Si ati itafanyika.
Bado ushatoka kwa maboys. Kwa hiyo utaenda ulewe na urudi. Nikiwa niko na hapa na nimeshiba.
Na nitakushikilia mpenzi wangu. Tena nikirudi kama nimelewa, nikirudi huwa nakuaga na mzuka mwingine hapo. Utafurahia. Utafurahia. Utafurahia, utapenda zaidi. Utafurahia. Sasa wewe na wewe unamjua boy wako tu, ataenda atarudi, si ni wako.
No. Inategemea kwenda kurudi sio shida.
He'll come back.
Ni akienda alikuwa na nani huko pia? Ama alikuwa anaenda kwa nani?
Isikusumbue roho yako mama.
Oh my God.
Utachizi, isikusumbue roho yako.
Hai mwana.
Utachizi, tulia. Tulia roho yako, nafsi yako tulia. Ni wangu, yanipenda mimi, yuaishi hapa. Hiyo tosha mama.
Weko na malago.
Wajua wajitia uchizi wenyewe tu. We are in 2026 and you live in Nairobi and now you want to start at thinking, oh, ameenda, oh, tulia mama. Jipe amani, tafuta amani, tafuta amani nyumbani kwako, tafuta akili yako, tell your mind peace, peace, peace.
Hebu nikuulize.
Your heart, peace, peace, peace first.
Hebu nikuulize, is this the same advice you're going to like give your baby girl? Like a peace, peace, peace. We tulia si atarudi. Ah, naomba unijibu.
Umesema sikukusikia swali lako.
No, imagine umenisikia. You're just trying to unajaribu kutafuta jibu.
Sikukusikia swali lako mama. Hata nasikia joto.
Because ah, wow.
Maana umemtaja mwanangu nasikia joto.
Oh really?
Umemtaja mwanangu nasikia joto limeanza. Sijakusikia vizuri swali lako.
No, good.
Umeuliza?
Is this the same advice you're going to give your daughter? I'm sorry, I'm not supposed to involve her in this, but I'm just giving an example. Utamhusisha mtoto wako wa kike kuwa we tulia, si atarudi tu.
Mtoto wangu wa kike, kwanza kabisa atakayemuoa ajiulize ni nani. Because mimi mwenyewe nitakuwa nisha deal naye kabla hata muoe. Mimi mwenyewe ana kwa ana, mundu kwa mundu, nitakuwa tayari nisha deal naye. Na huyo mwanamume mahali atakuwa yuko, atakuwa anajua tu mimi siwezi subutu. Siwezi subutu kuleta mchezo na mtoto wa Mwakideu.
Ehe. Ah. Basi wanawake wengine pia ni watoto wa watu, the same way as you protect your child. Usije niangalie hapo na nini. The same way as you protect. Unaona? Wow, I like that. Yaani mpaka umebadilika, umefungua mpaka koti. Sasa ndio hicho hicho ndio kitu sisi tunachopitia, kwa sababu ujua hatujashushwa, tumetoka kwa kama embe dodo ta tukaanguka. Pana, hata sisi ni watoto wa watu, we feel the same way. Mimi anytime when I want it to hit home, I'll give you a very personal example. Kwa hiyo unaona ulivyofungua koti hivyo, sasa hivyo hivyo ndo labda mimi pia mzazi wangu, babangu pia hataki kitu kama hicho. Alafu sasa pia labda tuseme mtu labda uko naye pia babake hataki kitu kama hicho, alafu wewe sasa ndo uko hapo Men Association.
No, Married Men's Association of Kenya lazima niendelee kuwa chairman. Kitu ninachosema ni hivi. Mimi wajua mimi watoto wangu nawaambia kitu kimoja. Watoto wangu mimi nawaambia nyumbani kitu kimoja. Kama ya kupenda mama, kama ya kupe na unaona kama ambaye huyu kijana anaweza, kama ambaye yani hii ndio itakuwa advice yangu siku zote mimi. Tu watoto wangu akiwa wanakuwa wanajua hivyo. Kama ya kupenda na umeona huyu kijana anaweza, mpatie mtihani mgapi? Mmoja tu. Mwambie baba, I want you to meet my family. Come meet my dad and mom at home. Akikuja hiyo umetick box yako ya kwanza. Because akikuja atakutana na Alex Mwakideu pale nyumbani. Na hiyo ndo siku nitakwambia kama yupo ama hayupo.
Alafu ni watu wabaya hata kujua Alex ni nani. Alex kwa show yako huko dadeki.
Lakini sasa huku nje ndo mbaya zaidi. Afadhali kwa show, yule wa show ni mzuri zaidi.
Let me tell you.
Huyu unayemwona hapa is a better man.
So you can protect your baby girl, right?
Yule wa kule nyumbani hatari.
Kwa hiyo unaweza mprotect baby girl wako, sio?
Mpaka kifo.
Ah, basi. Naomba utukae kwa kutulia kwanza. Kaa hapo hapo, kwanza atapiga tamala maji. Oya. It's the same thing as us. We are also other people's children. And the same way you need somebody to protect your girl. Unajua hata mtoto hata akiolewa ni bado ni wako mwisho wa siku. Umeona?
Kweli?
Hey, the same way you need your baby girl to be, you know, she's your flower, she's your baby girl. Mtoto huwa hazeeki kwa mzazi mwisho wa siku. Unaona? Unavomprotect hivyo. Also us as wazazi wetu pia wanataka hivyo hivyo. Hebu niambie afu kutane na Mwakideu anasema, ah, cha umama.
Lakini protect your peace.
Basi ukute sasa kuna mtu pia akimwambia nani mwanao hivyo, ah, acha umama. Wewe kwanza utageuza kila kitu yani.
Protect your peace.
Wewe mimi ninapokuangalia hivi ni kivumbi.
Maana yake mimi nisisikie. Nisisikie.
Now that is what double standards.
No, lakini protect your peace, Jovial. That's what I'm saying for women out there who are watching this channel today. I'm just telling you, protect your peace first. Mimi nyumbani kwangu mwenyewe, mimi kwangu nyumbani sasa mimi na mke wangu. Mimi naambia mke wangu tu usijaribu kuingilia amani yangu. Hiyo tu. Amani yangu sitaki uikwaze.
Mimi, I always have a problem with men who say that. Men want a peace of mind. What? Eh?
Amani yangu usinikwaze. Fanya ufanyalo, zunguka kushoto kulia juu chini, amani yangu usiguse.
Amani yako ni gani? Hebu niambie. Hata hujui amani yako ni
Amani yangu, unajua kana mimi miaka yote kama tuliokaa na mama Kezemi, ananielewa. Anajua huyu mzee anapenda nini. Nikifanya hivi tu nishamkwaza. Nikifanya tu hivi nishamkwaza. Anajua cha kunikwaza. Maana kashanikwaza, si kwamba hajanikwaza, si binadamu. Mimi pia nishamkwaza, mimi nimemkwaza zaidi.
Yeah. Ni kawaida.
Mimi zaidi tena sana. Tena sana hata kama kwamba yuko na mimi mpaka leo hii, namshukuru Mwenyezi Mungu jamani.
Kwanza vile unavyoongea ni kweli.
Mimi nishamkwaza zaidi, lakini yeye pia ashanikwaza, ambalo sio personal sasa.
Can I ask you a question? No.
Hii kumbuka ni interview yangu, mimi ndo nakuinterview wewe.
Najua.
Wewe ndo mgeni hapa.
Najua, nikuulize.
Naona umbadilisha wewe. Wajisahau mama.
Nikuulize, if somebody, if your mtu akiambiwa labda mtoto wako tuseme ambiwe apate mwanaume kama wewe, would you want that?
Niulize. Siwezi kubali.
Tumemaliza.
Siwezi kubali.
Tumemaliza.
Siwezi taka mtoto wangu apate mwanamume kama mimi. No, there is a side of Alex Mwakideu na siwezi mind, eh? Kuna kiwango fulani asilimia ambayo sawa yewala, lakini kuna kiwango kingine siwezi taka. Mbona umeniuliza hilo swali unaharibu? Wewe producer utakata hii, eh?
Hapana, I'm sure viewers also want to know.
Hiyo iweke nje.
Like,
Hiyo usiwahi kuniuliza swali kama hilo, na wala usiwahi kumuuliza mwanamume swali kama hilo tena.
no, but people ask.
Now, I want my children to get better men. Men who are better than Mwakideu. I don't want anyone at my level.
I want my son to get a woman like me.
Exactly. Really?
Yes. I'm a woman of virtue. Mimi, I'm a 10. Yani 1,000 over 10. 100. I am...
Jovial nawe.
Walai, mimi ni mvumilivu tena sana. Mimi ni mvumilivu. Yani mimi sio mtu wa kuja.
Lakini kwani huko, kwani hujaninio huku nje?
No, mimi ni mwanamke mzuri sana. Hata mwenye yuko na mimi sahi, kama anaangalia atakwambia. Hata mwenye pale amekaa anajua. I'm a very good woman. Even somebody, yes, somebody once said it.
Lol. Listen.
Aliniambia, mimi naona ni kama nilitupa mbao kwako. I'm a very good woman, Mwakideu. Like if I'm in, if I'm in,
Yule wa kwanza. Yule wa kwanza ama?
kitu kama hiyo. If I'm in, I'm 100% in.
Would you go back?
The first, nini?
Yeah.
Not really.
Because maisha ameenda, yuko na familia yake saizi. Yeah. Alafu pia ex arudiwi.
Wasema matapishi ukishatapika basi shaenda na maji.
Ex arudiwi. Wewe ikienda ni hivyo. If you couldn't fix it, you can't fix it.
Wa pili?
Huh?
Wa pili?
Huyo sasa ukisema acha umama, huyo I think ya kufuatilia kinoma.
Wanafuatilizia, eh? Basi ni mtu mzuri, si mbaya.
Volcano hiyo.
Si mbaya.
No.
Si mbaya.
No. But we good.
Kwani unamtafuta nani, Jovial?
No, mi sitafuti mtu, nataka tu kulea watoto wangu. I love myself too much to an extent.
Nje kubaya zaidi.
I don't care, imagine. Unajua sitafuti, hiyo ndio kitu hamuelewi. Sitafuti hata mimi. Unajua kuna kitu mbaya kama unajua natafuta. Mi sitafuti.
Lakini umesema yule ulionaye sasa hivi mwenyewe wajua kwamba Jovial ni msichana mzuri.
Atakayejileta ajilete. Of course I'm a good woman. He knows. He knows that.
And is he a good man?
Yeye ndo anajijua.
Ama yuko ile level yetu tu ya Ama yuko na umama?
Yeye ndo anajijua. Mimi sijaifunzwa kulia kiapo mwanamume. Mimi sijui mambo yake. But me, I know myself.
Kama mimi tu sikulii kiapo mwanamke mimi. Hata kwa dawa ya mganga. Hata unikute mahali na kula kiapo? Mimi najua mwanamke anaweza badilika wakati wowote ule.
But unajua nyinyi wanaume ndio huwabadilisha.
Sisi tubadilisha wanawake?
Yes.
Kweli?
A woman can only change if she's triggered or if she's getting back. Or if she's amechoka kuvumilia. Na sio unajua ubaya wetu, revenge yetu ikuangi kama yenu. Unajua nyinyi mnaweza amka tu hivi, you just see a beautiful woman passing by and nyinyi mnaendaga na sekunde. Umemtamani, papa, papa, whatever it is, you wake up in the morning and what did I even do in the first place? No, ne? Guilt inaanza kunini. As when we do it, we are tuko sawa kabisa katika kiakili, tunajua kwa nini tunafanya.
Everything is involved. You involve your entire self.
Yes, emotions, body, everything. And that is why nyinyi huwa hamsamei wanawake wakicheat, kwa sababu mnajua.
And that's the reason why we say when a marriage breaks, mostly wa mwanamke ameenda nje. Sio mwanamume ameenda nje.
But sasa hawezi enda bure, Mwakideu hawezi enda bure.
Because mwanamume akienda nje hata haimsumbui kichwa.
Sikia. Sikia vile nani?
Hata aweza asikumbuke hata hilo jina. Aweza hata asikumbuke mwanamume akienda nje. Mimi nasema ukweli. In most cases when a marriage breaks, mwanamke ndo ameenda nje because mwanamke anaenda nje na roho na akili na mwili na kila kitu. But most of the men, na wako wengi sana na mipango ya kando huko, they still just go back home. They are just normal people. Like nothing happened. Sisemi ni vizuri kwenda nje, ni vibaya. Kama unaenda nje, wacha. Ni makosa. Nasema tu. Mi nasema tu. Mi nasema tu. And that's the reason why.
Okay.
So if you're a woman and you're married, just know ukienda nje, hiyo ndoa ndo imeanza kuvunjika. If you're a woman and you're married, ukianza kwenda nje, hiyo ndoa imeanza kuvunjika.
You're right.
Na huyo mume wako pia kama yuenda nje, awache.
Hata hiyo ndoa pia inaanza kuvunjika.
Ila ile mwanamume, tumalize show bwana. Tumalize. Jovial, thank you so much.
Thank you so much for having me.
I really appreciate you.
Yeah.
You're an amazing soul. You're a beautiful soul and you're good vibes.
Thank you. Thank you. Thank you.
Na nakuombea sana ushikilie hapo hapo mama.
Asante.
Tupe tufe sasa.
Okay.
Usitupumzishe, taki kupumua sisi.
Back to back.
Bomba baada ya bomba. Mzuka baada ya mzuka.
Ubaya ubwela.
Uba?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Paka ndingi ndanga de breki majogo. Paka kieleweke mamangu, si ndio?
Yeah.
Thank you so much for watching. This is AMTV. I'm your chairman, Alex Mwakideu. Keep on subscribing. Tafadhali. Let's keep it growing. We are almost 1 year old. Actually, I'm being told by the team here, this month of July. Are we in July already? Yeah, we're in July already. This month of July, we are almost celebrating 1 year ya AMTV. Jamani, itanipa raha sana ukisubscribe. Please subscribe. At least tukicelebrate 1 year, tuseme kwamba tuna celebrate 1 year tukiwa na 200,000 subscribers. Otherwise, asante. Keep commenting. On the next episode, nitakuwa nasoma hizo comments. It's been a pleasure. See you on the next one. I'm your chairman, Alex Mwakideu.